Nazungumzia swala la viwanja. Viwanja kama jana, kama mechi iliyochezwa Jumatano ya Yanga na Ndanda. Kile kiwanja sikielewa kabisa, kile kiwanja cha CCM, kiwanja cha TFF, kiwanja cha nani? Sababu viwanja havina hadhi vya kurekebishwa kuwa kama viwanja vya kucheza ligi ya ngazi ya kama ngazi ya mkoa, kama ngazi ya wilaya au ngazi ya timu ya ligi kuu. Viwanja vinakuwa vibovu, viwanja vina vumbi, viwanja vina matuta matuta kama vya watu wanataka wapande shamba la kupanda viazi. Mimi kwa sielewi sana TFF pale kuna mkono gani unafanya wao. Kama ruzuku ya TFF atengeneze viwanja tuone viwanja vile visiwe vile safi, lakini viwanja vinakuwa vibovu kama hivi vinakuwa sivielewi wala nini. Kama viwanja vya CCM tujue kabisa kama hela inaipelekwa CCM watengeneze viwanja, lakini viwanja vinakuwa vibovu kama kiwanja cha hiki hapa cha Kaitaba. Nimekiangalia kiwanja hakina hata hadhi. Nikiangalia kiwanja cha Morogoro hiki cha mki cha Morogoro Jamhuri na hivyo hivyo na kibovu. Kiwanja ukuta wenyewe kwanza mtihani. Sasa nashangaa majukwaa hakuna. Hivi unakuwa nini ndani yake? Ingawa nao wanamkataza Azam asichezee timu yake kwenye ligi katika kiwanja chake. Kiwanja cha Azam kimekaa vizuri, kiwanja kimekaa vizuri kabisa kwa sababu hata TFF wanakataa, sio wanakataa ni nini? Niangalie kwa hilo kwa mtazamo wa pili. Mimi naona langu ni hilo tu kuzungumzia swala la viwanja. Sina waweke kabisa mfuko maalumu. Yaani usifanye ujanja ujanja. Unajua kabisa kama hela hii itaingia ingie katika viwanja, hela hii itakuwa wao wajiendeleza katika michuano mingine kuchangia vitu vingine. Lakini ikiwa kama wao wanapiga tu hela, mimi naona kama jipu Magufuli naye aliangalie kwa hilo bwana. Kwa hilo watalizungumzia, inaweza ikazuia lakini kidogo katika timu ya pale itakuwa kidogo imeipunguzia mapato kwa sababu inakuwa timu wameandaa watu na viongozi wao, mradi timu ionekane pale. Hapo na natoa yani ushauri au maneno magumu wale wenyewe wafanye yani msisitizo huo kuwa kama viwanja vitengenezwe na wao wakazie msuli hilo.